Kila siku tumekuwa tukizungumzia sana kuhusiana na namna ya kufanya kilimo biashara au namna ya kuweza kujiongezea kipato, lakini pia tumekuwa tukigusia mambo kadha wa kadha kuhusiana na kilimo na ufugaji. Sasa leo nataka nizungumzie kitu kingine ambacho kitakuwa interesting kwa mtu yote yule ambaye pengine anajali afya yake. Nje tu ya mimea au mazao kuweza kutupatia faida ya chakula na mapato, pia mimea au mazao fulani unaweza ukayatumia katika kuboresha afya au hata katika kutibu magonjwa mbalimbali ambayo yanatukumba. Kwa hiyo labda mtu wewe ni mama au ni mtu yoyote yule una nafasi katika eneo lako, basi mimi nakushauri jitahidi badala ya kupanda maua tu pekee, basi weza kupanda hata mazao kadhaa yale ambayo ni rahisi na unaweza ukayapanda nyumbani. Nje tu ya kupatia chakula, basi itaweza kusaidia hata katika kutibu magonjwa na kuweza kuboresha maisha yako ya kila siku. Kwa mfano, leo nataka nizungumze ili uweze kufahamu. Sasa leo nataka nizungumze namna ambayo au mbinu ya ambazo unaweza ukazitumia kuweza kupatia urembo wa asili kwa ngozi yenye afya kwa kutumia mimea hii hii ambayo inapatikana hapa nyumbani Tanzania, lakini pia mimea ambayo mtu yoyote yule unaweza ukaipanda aidha ni nyumbani kwako au katika bustani yako. Basi cha msingi wewe fanya kusubscribe, lakini pia bofya alama ya kengele na mjulishe mwenzako aweze kusubscribe, lakini pia tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya updates, habari na mafunzo kadha wa kadha. Tunafahamu katika ulimwengu wa sasa wengi wetu tunatafuta njia za kuboresha afya ya ngozi na urembo kwa kutumia bidhaa za asili badala ya kemikali. Kwa mfano unafahamu kwamba tangawizi ni zao ambalo tunalima kila siku, na wewe mwenyewe unaweza ukafanya kilimo cha tangawizi hata hapo nyumbani kwako, ukaandaa eneo tu dogo na ukafanya. Nje ya kupatia chakula au kuweza kutumika kwa matumizi mengine, basi unaweza ukatumia katika kuboresha afya ya ngozi yako. Kwa mfano, tangawizi tunafahamu kwamba ndani yake inakuwa na mali za antioxidant na anti-inflammatory ambazo zinasaidia sana katika kuboresha mzunguko wa damu na kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo ina faida nyingi, kwa mfano kuboresha mzunguko wa damu na kuondoa sumu mwilini, lakini pia kupunguza uvimbe na chunusi na kutoa muonekano mzuri wa ngozi. Kwa hiyo unaweza ukaitumia ukapata faida kutokana na hizi sifa ambazo nimezitaja. Kwa hiyo mbeleni nitaeleza namna ya kuweza kuitengeneza kwa ajili ya kuweza kukupatia uelewa na kufahamu zaidi. Lakini pia kwa mfano zao la papai pia tunafahamu kwamba ndani yake lina enzymes ya papain ambayo ni nzuri kwa kuondoa seli za ngozi zilizokufa na hivyo kuboresha muonekano wa ngozi yako. Sasa papai ina faida nyingi kama vile kuondoa seli za ngozi zilizokufa, kutoa unyevu na kulainisha ngozi, kuboresha muonekano wa ngozi na kuifanya iwe nyororo. Sasa kuna mazao mengi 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 sana. Kwa mfano zao lingine ni mafuta ya nazi. Pia kwa wakulima wa nazi au mtu ambaye una asesi ya nazi, unaweza nje tu ya kufanya biashara ya kuuza nazi 1000 2000, basi unaweza ukatumia katika kuboresha afya yako. Kwa mfano mafuta yake ya nazi tunafahamu kwamba ni maarufu sana katika kutoa unyevu na kulainisha ngozi, na pia yana vitamin E na mafuta yenye asidi ya lauric ambayo ni nzuri kwa ngozi na ina faida nyingi kama vile kutunza unyevu na kulainisha ngozi, kupunguza uvimbe na upele, kulinda ngozi dhidi ya athari za mazingira. Zao lingine pia tunafahamu miti ya mwarobaini maeneo mengi ipo tu, unakuta labda shambani kwako ipo au labda katika nyumbani kwako ipo, na labda pengine unaishia tu kuikata labda kwa sababu unafahamu inachafua mazingira. Lakini pia unaweza ukatumia mwarobaini na ni mmea ambao una faida nyingi kwa ngozi yako. Kwa mfano ina mali za antibacteria na anti-inflammatory ambazo zinasaidia sana katika kutibu matatizo mbalimbali ya ngozi. Kwa mfano inasaidia katika kutibu chunusi na madoa, inasaidia kuondoa bakteria na vijidudu vinavyosababisha magonjwa na ngozi ya ngozi, lakini pia inasaidia sana katika kuponya ngozi iliyoharibika na kuathirika. Sasa unaona faida kama hizo zote unaweza ukazipata kupitia hii miti ambayo pengine ipo katika maeneo yako, lakini pia ufahamu namna ya kutumia. Lakini zao lingine kama vile aloe vera au wengine tunaita mshubiri katika maeneo tofauti tofauti, yenyewe ni mmea ambao unajulikana sana kwa uwezo wake wa kutibu na kutunza ngozi, na ina virutubisho vingi kama vile vitamin A, vitamin C na E ambazo ni muhimu sana katika kuhifadhi afya ya ngozi.
Sasa faida zake ni kama vile kutibu ngozi iliyoungua na kuathirika na jua, lakini pia kupunguza madoa na makovu ya chunusi. Mtu aliyekuwa na chunusi basi inasaidia kuondoa yale madoa na makovu, na pia inasaidia katika kutoa unyevu na kulainisha ngozi. Sasa unaweza ukaona haya ni mazao ambayo mtu yoyote yuko access nayo, na pengine labda kwenye bustani yako unaweza ukapanda na ukapata hizi faida. Sasa kimsingi ni kwamba unaweza ukatumia mimea hii ya asili au mazao ya kila siku katika kuboresha, kwanza ni salama katika kuboresha afya na ngozi bila kutumia kemikali yoyote ile. Na mimea hii ya asili kama vile tulioitaja hapo nyuma, aloe vera, mwarobaini, mafuta ya nazi, tangawizi na kadhalika, ina faida nyingi kwa ngozi na inaweza kutumika kwa urahisi nyumbani bila kuwa na vifaa vyovyote. Na inaweza kwa kutumia mbinu hizi pia unaweza kupata ngozi yenye afya, nyororo na inayong'ara bila gharama kubwa au bila gharama yoyote kabisa. Sasa unaweza ukatumia mbinu hizi na pengine ukajikuta umepunguza gharama, umeboresha afya yako, lakini pia umeongeza tija. Kwa hiyo naendelea kusisitiza tu, kilimo kina faida nyingi nje tu ya kuweza kupatia chakula na kipato. Unaweza kuona hizi ni faida zingine ambazo unaweza ukazipata. Hicho tu ambacho nitaka nikujulishe na kukupatia elimu. Ya msingi fanya kusubscribe, lakini pia bofya makengele na mjulishe mwenzako ili kupata updates, habari na maelezo kadha wa kadha. Na kama pia una chochote kile, basi kwenye contact zetu hapa unaweza ukawasiliana na sisi kwa ajili ya kuwasiliana na kupeana maarifa mawili matatu. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Asante.